Ezra TV.
Shalom, shalom, this is Midweek Service na mimi ni Watchman Francis Goel Senior. Mungu amenipa ujumbe wa kusema na mtu mmoja, na nilikuwa ninasikia ndani ya moyo wangu, nimesikia sana kwa habari ya vita ya nafasi. Watu wengi wamekuwa wanapitia hii vita ya nafasi, lakini hawana ufunuo au hawajui waombeje au hawajui waishinde vipi vita ya nafasi. Kimsingi nitasoma maandiko kwenye kitabu cha Daniel sura ya 6 kwa muda mfupi sana, natumia muda mfupi sana na itamsaidia na kumwokoa mtu. Daniel sura ya 6 mstari ule wa kwanza, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wa maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Na basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu, halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mstari wa 5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Unaona, huyu ni Danieli, mtumishi wa Mungu, alikuwa amepata nafasi ya uongozi, alipata nafasi ya juu, alikuwa na cheo cha juu, maana mwenye haki. Alikuwa katika mfumo wa serikali ya Babeli, na mfumo wa serikali ya Babeli unawakilisha serikali za dunia, ambao kimsingi ni mfumo ambao wenyewe unaongozwa kwa sheria za dunia za wanadamu, za kutungwa na wanadamu. Kwa hiyo kimsingi Danieli alikuwa na upinzani mkubwa sana wa ile position ambayo amepata, na wale watu kimsingi unaweza ukawaona walikuwa ndio wanaopigana na Danieli, lakini kimsingi kilichokuwa kinapigana na Danieli ni madhabahu za Babel zilikuwa hazikubali Danieli kukalia cheo cha namna ile. Kwa inawezekana una cheo kizuri kazini, lakini unaona upinzani ni mkubwa sana, na wanaopingana na wewe ama ni wako chini yako au uko sawa nao au wako juu yako, yaani hawataki ukae pale. Kimsingi sio kwa sababu hawataki, kuna madhabahu ambazo zinaachilia mapepo, yale mapepo yanakaa ndani ya wale watu kuwa provoke, wanakuchukia tu, wanasikia yani hawatamani kukuona huko katika ile nafasi. Hii ni vita ya nafasi, na hii vita ya nafasi huwa inakuwa inawezeshwa na madhabahu za giza. Na hawa watu wa Babeli, Biblia inasema walikuwa wametafuta sababu ya kumshtaki Danieli. So ndani yake kuna mashtaka mbalimbali, utaona yanazuka, utaona kuna vitu vinaibuka, wanakutafutia sababu, wanakutafutia njama za kukuhukumu, wanakutafutia kwenye eneo fulani ukosee ili uweze kukunasa. Danieli alitafutiwa njama za kumhukumu, na Biblia inasema alikuwa na roho bora, excellent spirit. Kuna roho ya ubora, kwa sababu sisi tulio na Kristo ndani yetu na roho saba za Mungu. Na japo ya roho saba za Mungu, ule ubora unapokuwa ndani yako, manake unafanya vitu tofauti na wengine. Watu wengine wanafanya vizuri, lakini wewe unawapita. Watu wengine wana hekima, wanamshauri kiongozi mkuu vizuri, lakini wewe ushauri wako unapita kuliko wao. Wanakuchukia sio kwa sababu ya mabaya, wanakuchukia kwa sababu ya mazuri yako. Wanakuchukia kwa vile unavyotamkwa vizuri na boss. Wanakuchukia kwa sababu ya vile ambavyo unaonekana umewazidi, kwa sababu una roho ya ubora ndani yako. Na uko hapo unanitazama, unajiuliza, mimi kwa nini, mbona ninapingwa sana kazini? Mbona mimi ninapingwa sana bosi wangu?
Mbona mimi vita haziishi? Una kazi nzuri lakini una amani, una raha na hiyo kazi, na unataka uache kazi. Niko mahali hapa kama mtumishi wa Mungu kukwambia hauna sababu ya kuacha kazi, kwa sababu Mungu atakupigania. Unatakiwa ujue aina ya vita unaopigana nayo. Unapigana vita ya nafasi, na ukigundua hiyo ni vita ya nafasi, maana yake lazima ushughulikie madhabahu za nini? Madhabahu za miungu ya eneo ambalo upo, madhabahu za miungu ya kampuni au kwenye serikali, namna yoyote, popote pale ulipo, kuna madhabahu ambazo huwa zina react mtu wa Mungu anapoteuliwa kwa nafasi, kwa sababu zile madhabahu huwa zina watu wao, zinataka ziwaweke. Kwa mtu mwenye haki au mtumishi wa Mungu anapokaa kwenye kiti au kwenye enzi au kwenye madaraka au kwenye nafasi, maanake atadisturb that kingdom, atadisturb ufalme wao. Maanake lazima uishughulikie madhabahu. Biblia inasema kwenye kile kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 12, sasa vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Alafu sasa vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao teketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifuteni mbali na mahali hapo. Kwa lazima uvunje madhabahu. Sasa zile madhabahu zikiwepo, miungu yao lazima iwepo. Unapozivunja zile madhabahu, maana yake umewanyima sehemu ya kuingilia, umewanyima mlango wa kuingilia wale miungu yao, na umewanyima mahali pa kutokea. Maana tunapozivunja madhabahu zile, tunawanyima mamlaka hawa makuhani wa zile madhabahu ambao wanakupinga kwenye hiyo nafasi. Lakini kadhalika tutayafuta mashtaka, tunayafuta mashtaka, kwa sababu mashtaka ya giza, Biblia inasema shetani ni mshtaki wa ndugu zetu. Soma kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Funuo sura ya ngapi? Funuo sura ile ya 12. Maneno ya Mungu yanasema ya kwamba neno la Mungu linazungumza ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao watakufa, lakini wanapewa ole. Mahali popote alipomshtaki Ibilisi shetani, mahali hapo ni paole. Usifurahie baraka ukajisahau kuna adui ambaye anachukia wewe hiyo nafasi uliyoipata. Tunafuta mashtaka yoyote ambayo na usifute tu ya mwaka, kila siku unapoingia ofisini, unapoenda kwenye kazi yako, kila siku hakikisha unafuta mashtaka, unafuta manuizo, unafuta laana za kichawi, unafuta kila ambacho kimenuizwa na kuelekezwa kwako. Unaiharibu ile mishale, unaharibu sumu za kipepo ambazo zimeagizwa kwako ili zikudhuru. Kisha unaposhughulikia mashtaka, kuna written documents. Wakati mwingine kuna mashtaka mengine ni ya mauti kabisa, yameelekezwa kwenye kiti chako, yameelekezwa kwenye nafasi yako. Muulize Eliya, Biblia inasema naye amini yule mke wa mfalme Ahabu, Yezebeli, akaandika barua imwelekee Eliya, akamwambia ya kwamba, akawa anamwambia kwamba miungu alifanyia hivi na kuzidi. So unaona hata mashtaka yanapewa nguvu na miungu ya eneo fulani au miungu ya wale watu ambao ndio wapinzani wako. Maanake anamwambia miungu akufanyie hivi na kuzidi, kama kesho sijakata kichwa chako. So lazima cha kwanza kwambia, unaposhughulika na vita ya nafasi, unashughulikia kwanza miungu, alafu unashughulikia madhabahu ili miungu isirudi pale. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka, usiku wa leo nitawahukumu miungu yote ya Misri. Nitashughulikia miungu yote ya Misri. Mungu ninakuombea Mungu akashughulikia miungu yote ya Tanzania ili kuweza kubakisha nafasi yako ambayo huna raha na huna amani nayo. Lakini pia tutaziharibu madhabahu zao, na pia tutafuta mashtaka yote, mashtaka ya kufutwa kazi, mashtaka ya kuuawa, ya magonjwa, Mashtaka ya kuchanganyikiwa. Wengine mmetumiwa mashtaka, mbalimbali, wengine wanaona vitisho. Ukikaa kwenye kiti chako unasikia usingizi tu. Wengine una miguu, ukiingia kazini miguu inauma. Wengine wanasikia ganzi na vitu mbalimbali. Leo tutavishughulikia, tutavishughulikia. Alafu kisha baada ya hapo tutamwambia mfalme wa amani atawale kwenye kiti na nafasi uliyokuwa nayo. Nitafanya hivyo vitu na baada ya hapo utatuma shuhuda. Najua na utaongezeka cheo. Inawezekana walikuwa wamezuia usipande daraja, usiongezeke cheo, lakini baada ya maombi haya kuna jambo linatokea. Mahali hapo ulipo, inua mikono yako, na kama umekaa simama uombe pamoja na mimi. Inua mikono yako juu, sema nyuma yangu maombi haya, alafu kisha nitakuombea na wewe utakuwa unaomba pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa kunifundisha, asante kwa neno lako. Umenifundisha, nimejua ufunuo na siri iliyoko juu ya vita ya nafasi. E Bwana Yesu, kama ambavyo ulimtetea Danieli, waliweza kumweka hadi kwenye tundu la simba kwa sababu ya sheria. Bwana Yesu, ninaomba na mimi ukanitoe kwenye tundu la simba kama ulivyomtoa Danieli. Katika jina la Yesu ninaomba e Bwana, juu ya kazi zozote za giza ambazo zimefanyika kinyume changu, ambazo zinataka kunitoa kwenye nafasi yangu, zinataka kunitoa kwenye ndoa, zinataka kunitoa kwenye biashara, zinataka kunitoa kwenye kazi, zinataka kunitoa kwenye eneo ambalo linibariki, ilikuwa kutabiliwa ama Bwana Yesu, kwa namna yoyote ambayo mkono wako umenifanyia, nami nikawa nikikushangilia katika jina la Yesu Kristo. Atumia damu ya Yesu kujiweka wakfu na kujitakasa kabisa. Vita hii e Bwana ni ya kwako, kisasi ni juu yako. Ninaomba mkono wako unitetee sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila miungu kwa majina yao, miungu ya nchi, miungu ya bahari, miungu ya anga, miungu yeyote ambayo imekaa kwenye enzi zao kinyume na maisha yangu, kinyume na nafasi yangu, inayotekeleza hukumu, inayotekeleza sheria zilizo kinyume na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, enyi miungu, enyi miungu, na wakatilia mbali kwa jina la Yesu. Hamtaharibu chochote, na wakatilia mbali in the mighty name of Jesus. Maradebesoriaka, katika jina la Yesu. Miungu, miungu, achilia nafasi, achilia jina langu, achilia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na madhabahu zenu, madhabahu za milimani, madhabahu za kwenye miti, madhabahu za ardhi, madhabahu za majini, ninazikatilia mbali, ninazikatilia mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninazipondaponda. Msirudi tena, msipate nafasi ya kufanya ibada zenu, enyi makuhani wa madhabahu ambao ndio washtaki, ambao mnakaa kwenye hizo madhabahu na kufanya ibada zenu, ibada za siri. Karababoshete mandaragradia mashakatalabako, hizo madhabahu zao ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninaziharibu kwa jina la Yesu. Ina mamosi ya taraba yandoroko tabajando nemazedeke balagosh parigadababosia, mashtaka waliyoyagiza, mashtaka waliyoyaandika, mashtaka waliyotamka kinyume cha kazi yako, ninakutamkia kwa jina la Yesu, mashtaka yamefutwa. Biblia inasema hakuna hukumu, hakuna hukumu tena. Mashakataraka heragabadabasa paragadobosha ene mashakata. Punga mikono yako namna hii, hakuna mashtaka tena, hakuna mashtaka tena. Imatakatosi malazopota irabrakopozila herigranomosia. Hakuna mashtaka tena kwenye maisha yako, hakuna mashtaka tena kwenye ndoa yako, hakuna mashtaka tena kwenye kazi yako, hakuna mashtaka tena, hakuna mashtaka tena. Futa mashtaka, anza kufuta mashtaka, anza kufuta majina miungu, futa hizo madhabahu zao, futa, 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 futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, Nisikilize, hii ni vita, hii ni vita, na vita hii haupigani mwenyewe. Mkono wa Mungu uko juu yako, huu upako uko juu yako. Ninataka nikuhakikishie, ninataka nikuhakikishie, miungu ikiondoka na madhabahu zikavunjika na mashtaka yakafutika, Mungu anatawala. Mungu akaanze kutawala kwenye hiyo biashara yako, sio wewe. Usionekane wewe, mruhusu Mungu atawale, mruhusu Mungu atukuke kwenye hiyo na position ambayo umepata. Mruhusu Mungu atawale, mruhusu Mungu atembe, mruhusu Mungu, mruhusu Mungu. Hebu sasa hivi achana na ile story za yangu, acha ubinafsi. This is my job, this is my, achana na my, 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 my. Mruhusu Mungu atawale, mruhusu Mungu. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Shataka shokridila malajekratakabazobradia madeja katostopakala gazoskadaya matededebashokukukusiakaya lamando mande zuze brakalia zoskadaba emadadabajota igalagazoskomadia madajekleizoza regadabajando. Oh my father, my father, Baba, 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 tawala, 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 tawala. Regabadagazo prekebelaja. Mwambie mfalme wa amani atawale kuanzia leo. I declare peace. Kalabagodobosi atagabahajoteme mandi sezuzakata epeligadoba hadekesekadamande skusamadia erigadabashokrigadabashotigabadagozis. Hakuna mtu atakaye kutoa hapo. Hakuna mtu atakayefuta jina lako. Hakuna mtu atakaye kudidimiza nuru yako ya uso itang'aa. Hakuna mtu atakayeichukua nyota yako. Hakuna mtu atakaye kufukuza kazi. Don't be intimidated. Usikubali kutishwa. Usipunguze viwango vyako vya ubora kazini kwa sababu bosi amekwambia nitakuonyesha. Usiogope. Aliyekupa kazi sio bosi. Aliyekupa kazi ni Mungu. Mungu hutumia watu kama milango, lakini milango iliyogoma kufunguka, I order them, I command them, irakabajataria, be open in Jesus name. Ninajua kuna jambo limetokea, ninajua kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, na nina uhakika utashuhudia baada ya maombi haya. Mpendwa wangu, usiache kupitia hizo namba ziko mahali hapo. Ipo namba ya Tigo Pesa na ipo namba ya bank. Unaweza ukasupport huduma, ukasupport haya maono ya ibada zetu, lakini pia na mambo mbalimbali ya kazi ya Mungu zipo hapo, unaweza ukatuma hapo. Lakini pia usiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, TikTok, WhatsApp, I mean Facebook, Instagram na YouTube kwa majina andika Watchman Francis Goel, Watchman Francis Goel na utanipata. Mungu akubariki sana, usiache kufuatilia ibada zetu za midweek service zipo kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube, lakini pia na vipindi vingine ambavyo tunakuletea. Mungu akubariki sana na Mungu akubakishe na kukupandisha kwenye nafasi ambayo amekupatia. This is Watchman Francis Goel signing out. God bless you. Mungu akupe wiki ya baraka na mwezi huu ukawe ni mwezi wako wa kuwa hai. Amen.